Asante sana. Mheshimiwa Mussa Omar Salim atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael. Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ya kuchangia machache katika bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kutukutanisha leo hapa tukiwa wazima na tukiwa na akili timamu. Lakini pili, nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuniteua na leo ni mbunge wa jimbo la Gando ndani ya bunge hili tukufu. Lakini kipekee nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitashukuru wananchi wa jimbo la Gando walionichagua kwa kishindo kunileta katika mjengo huu. Nichukue tu fursa hii kuwaambia kwamba sitawaangusha, na kama ilivyo sasa hivi mambo yanarindima, Suluhu Cup inaendelea jimbo la Gando, karibuni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina mambo matatu ambayo nataka nichangie katika hotuba hii. Kwanza kabisa, kama walivyotangulia wabunge wengi ndani ya bunge hili kumshauri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na wizara yake kuhusiana na Bureau de Change. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mbunge kutokea Pemba. Wafanyabiashara wengi walioko Dar es Salaam ni wapiga kura wetu au ni ahli au ni ndugu wa wapiga kura wetu. Sasa nisipolizungumza swala hili kidogo itakuwa sijatendea haki. Sisi kutokea Pemba tumejikita sana kwenye biashara, Mheshimiwa Naibu Spika. Unapofunga moja kati ya components za biashara unatuua kiuchumi. Unapoweka kizingiti katika biashara kama ya Bureau de Change unaua kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, hainiingii kichwani, akilini mwangu hata kidogo kuwekwa kwa shilingi milioni 300 mtaji wa kufungua Bureau de Change. Binafsi kama Salim, naiomba serikali kupitia Wizara ya Fedha iliangalie tena jambo hili.
Taarifa, Mheshimiwa. Taarifa.
Mheshimiwa Mussa Omar Salim, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jessica Msambatavangu.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Capital requirement ya kuanzisha bureau kwa mujibu wa regulation ya 2019 ni bilioni 1 na sio milioni 300 kama alivyosema, hiyo ilifutwa. Asante.
Wasikia kichakaa hicho sasa mheshimiwa?
Mheshimiwa Mussa Omar Salim, unaipokea taarifa hiyo?
Hicho ni kichakaa, kule kwetu tunaita kichakaa, balaa. Hilo ni balaa mheshimiwa. Binafsi Mheshimiwa Spika, mimi mpaka namaliza chuo kikuu pale UCC kuchukua diploma yangu ya teknolojia habari na mawasiliano, sikuwahi kufikiria kuajiriwa na serikali. Na huu bunge haikuwa ndoto yangu kabla. Umekuja tu kwa sababu nilihisi nao uwezo wa kuwasemea wananchi wa Gando bungeni baada ya kumaliza chuo. Nilikuwa nategemea sana kujiajiri, lakini sasa kama itakuwa kuna vizingiti kama hivyo, sidhani kama wale ambao hawajabahatika kuwa mbunge kama Salim watakuwa na uwezo wa kuweza kujiajiri. Mheshimiwa Spika, jambo hili liko serious ndani ya Dar es Salaam. Mimi binafsi ambao nilikuwa na rafiki zangu ambao walikuwa na mabureau de change wanafika hata 125 ambao nawafahamu. Leo hii wamekaa dormant, lakini sio wao tu, hata wale ambao walikuwa ni wafanyakazi wao wamerudi Pemba wengine, na ndio hao wanashika mabango kuweza kuitukana serikali pale ambapo wakiambiwa waandamane na wale watu ambao hawatakii mema serikali hii. Mheshimiwa Spika, nitoke huko nielekee katika dirisha la kupeleka claim kwenye masuala ya business dispute. Narudia tena kama nilivyozungumza siku ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, wako vijana ambao wamepewa nafasi kubwa, na mimi leo ni declare interest, nilikuwa ni mfanyabiashara na ni mmiliki wa kampuni kubwa ndani ya taifa hili, katika wamiliki wa kampuni hiyo, yani ni shareholder. Lakini unafanya kazi na serikali, lakini mwisho wa siku anatokea mtu kwa sababu tu ya cheo chake na nafasi yake, anatengeneza mazingira ya kukwamisheni bila ya kujali kama akikuangusha wewe. Na inawezekana tu Mheshimiwa Naibu Spika ana personal conflicts na mmoja wa director katika kampuni, Anatengeneza namna ya kuweza kuizuia kampuni hiyo kutokuendelea. Kampuni hii inawezekana ina wafanyakazi zaidi ya 300, familia 300 hizo, Mheshimiwa Spika, ni nyingi katika taifa letu hili. Lakini anatengeneza mazingira, anaikwamisha, inashindwa kufanya progress zake za utendaji, na mwisho wa siku kampuni ile ina collapse na inaanguka. Sijui sasa anamlani nani. Lakini mwisho wa siku ukiwa unamiliki kampuni kama hii na mtu anakutengenezea mazingira kama hayo, na kwa sababu ya nafasi yake kubwa unashindwa, je, umshtaki au uende wapi? Maanake unakwenda kuishtaki sehemu ambayo wewe ndio unapatia riski. Yaani kwa mfano mimi nafanya kazi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kampuni yangu. Akinitengenezea mtu mazingira nashindwa kulishtaki bunge kwa sababu nashindwa kesho itakuwaje. Inawezekana nikatatuliwa lile tatizo, lakini kwa sababu nilipeleka mahakamani bunge lako litashindwa kuweza kuniamini likiona kwamba labda mimi itakuwa sina imani nalo. Kwa hiyo unakuta makampuni yanafanya kazi na baadhi ya taasisi za serikali, lakini mkandarasi yule anashindwa kwenda mahakamani kuishtaki taasisi za serikali, na mwisho wa siku anajikuta anarudi mtaani. Mheshimiwa Spika, namuomba Mheshimiwa Waziri atutengenezee dawati la claim ya chini kwa chini.
Mheshimiwa Salim, unaweza kusimama kawaida bado utasikika.
Okay.
Maana mpaka ukimaliza kuchangia unaweza ukawa unaumwa mgongo. Kwa hiyo unaweza kuchangia ukiwa umesimama na bado utasikika.
Usijali. Usijali Mheshimiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atutengenezee dirisha la kutusikiliza chini kwa chini kwanza. Kuna baadhi ya kampuni zinaonewa na hili liko wazi. Ukweli tuuseme. Hata mimi ndani ya chama changu cha Mapinduzi niliapa nikasema nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa kama niliapa hivyo na nimeapa ndani ya Bunge la Jamhuri hii, ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima ni ukweli tuuseme. A spade call it a spade, not a big spoon. Pauro tubaki tuliite pauro, tusiliite kijiko kikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kutakuwa na window ya kupeleka claim zetu ndani ya Wizara ya Fedha, basi itatusaidia wafanyabiashara wengi sana. Nitoke hapo niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, maanake imefikia mahali wafanyabiashara anatega teuzi zinazokuja za rais. Atachaguliwa waziri gani? Je, namjua? Sasa ole wako achaguliwe mtu ambaye alikupigia simu hujapokea. Unaanza kufikiria nirudishe tena ile miss call yake ya jana. Yaani tunaenda katika mazingira ya kumtegemea mtu kwa sababu ya nafasi yake sasa. Sijui inafahamika Mheshimiwa Naibu Spika. Yaani akiteuliwa mtu unafikiria huyu nitamfikaje? Lakini hakuna ule mfumo uliowekwa kwamba hapa mimi nitafanya biashara zangu na nitakuwa salama na sitoathiriwa na awamu itakayokuja. Hili lipo Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na crew yako, tafadhalini sana tuokoeni kwenye hili. Mambo ni mengi na tunaumia sana wafanya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema pia nichangie katika swala la special number, plate number. Ni kweli nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na crew yako kwa kupunguza kiwango kile cha milioni 10 mpaka kikaja milioni 5, lakini bado hebu tupunguzieni kidogo mpaka ifike milioni 3. Vijana wengi wataweka zile namba majina yao ndani ya plate number, itatusaidia kuweza kufanya accumulation ya hizo fedha nyingi sana watakaolipa, lakini pia itasaidia katika vyombo vya usalama kuweza kugundua kwa haraka zaidi pale ambapo tunamtafuta mtu ambaye ana gari ambalo limeandikwa jina. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nielekee katika kuchangia kidogo kwenye masuala ya utalii. Next year inshallah tutakapofika hapa, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na crew yako pamoja na waziri wa utalii, hebu tutengenezeni kifungu cha kutafuta fedha, kutafuta namna ya kuwekeza katika digital tourism. Tuweze kuwa na fedha ambazo zitatufanya tutafute mkandarasi duniani atuwekee digital tourism ambayo itaweza kuweza kudisplay hata katika maslogan ya kwenye airport kule ambako mfano kama Dubai pale, tuweze kuona swala wetu wa Tanzania, tuweze kuona mlima Kilimanjaro, tuweze kuona popo wetu wa Pemba ambao hawezi kupatikana sehemu yote duniani. Tunavyo vivutio ambavyo vya utalii ambavyo haviwezi kuonekana sehemu nyingine yoyote, havipatikani isipokuwa Zanzibar au Tanzania bara. Tunao Kimapunju, tuweze wana display mule katika airport, watu wanaposubiri kuconnect ndege kutoka sehemu moja kwenda nyingine waweze kuona Zanzibar kuna nini, Tanzania bara kuna nini, ili tuweze kuongeza wigo mwingi wa kuweza kuja watalii, tuweze kupata fedha za kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa hayo machache niliyochangia, naomba niunge mkono hoja, niombee kila la kheri Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wote. Inshallah tutafika. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwita.